Mimi naitwa Mukesh Vunjabei. Nakushukuru kwa hotuba yako nzuri ambayo imetupa faraja. Na maswali mawili madogo. Kwanza, moja la kwanza ni kama ushauri. Hapa eneo la jiji la Mwanza, hapa soko kuu, tuna mzunguko wa watu wengi sana. Lakini kama ikiwapendeza, watu wengi hawajui kwamba namba ya dharura ya TANESCO ni ipi. Wameshindwa kutuwekea vibao kwamba kama una dharura. Hapa karibu na kwangu paliungua moto, hakuna hata mtu mmoja anayejua kwamba nipige namba gani. Lakini kama kuna kibao ambacho kinaonyesha kwamba hapa ukipiga 180 utapata huduma. Tunachukua zima moto, immigration, sehemu nyingi ambazo unaweza kukuta hapa kwa mzunguko mtu imeshakaa kichwani. Wengi leo hata ungeuliza kwa testi hapa kwamba namba ya dharura ya TANESCO ni ipi, hawajui. Cha pili, katika ile soko letu la ile ambayo tumebahatika kupata vyumba, tunatumia mita moja zaidi ya vyumba 20. Tulikuwa naomba kila mmoja ana sub meter. Mwingine anatumia umeme zaidi, mwingine mdogo, lakini mnachangishana hela nyingi. 10,000 wiki imeisha. Kwa hiyo kila mmoja awe na sub meter yake, itatusaidia.
Nitawaelekeza wanaohusika kwanza waje watoe elimu, lakini la pili waje waweke vibao vinavyoonyesha wananchi wakipata dharura ni wapi wakimbilie, sawa eh? Hata namba ya dharura ya polisi pia ya kutoa taarifa za uhalifu na kadhalika na kadhalika. Hata namba za kulipa kodi, namba matukio mbalimbali ya kijamii nitawaelekeza waje watoe mafunzo hapa, lakini vile vile waweke miundombinu kwa ajili ya kuelimisha watu namna ya kujikinga na majanga ya moto. Hili lingine lilikuwa ni la pili kwa nini? Mita ya mtu mmoja mmoja. Meneja bwana, mimi ninachokuelekeza hapa, naomba lile bango kitita la malalamiko yote ya wananchi, ukae na mwenyekiti wa soko, ukae na wananchi, muorodheshe changamoto zote zinazowahusu wafanyabiashara. Alafu ikifika tarehe 15 ya mwezi wa 10 niletewe changamoto hizo mezani zote. Mwezi wa 12 tarehe 15. Jina la changamoto, namba changamoto husika na ushauri wenu nini, wananchi wanashauri juu ya changamoto, ili tukae na mkurugenzi ili changamoto ya hizi soko tuzimalize na wafanyabiashara muweze kufanya kwa amani na usalama. Ni ukweli alichokisema Mukesh, unakuta mtu ana duka tu, mwingine ana filiza, mwingine sio ana vitu gani, mwingine ana miundombinu mingi ya umeme, lakini bili ni ile ile. Kwa hiyo itafika mahala kila mtu awe na mita yake, lakini tuweze kufikia huko, tunatamani walau tuzijue changamoto na mafanikio yake, baada ya hapo tuweze kuzitatua na kuzifanyia kazi. Nimekusikia Mukesh, tutazifanyia kazi tarehe 15 mtendaji huyo ataniletea. Mimi nitakaa na management ya hili soko, nitakaa na madiwani watakuwa wamesha hapa na wameshaanza kazi na mkurugenzi, tufanye maboresho, soko letu liwe zuri, tumkaribishe mgeni wa heshima aje kufungua soko letu.
Kero nyingine ni kuhusu sokoni hapa soko kuu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili soko limejengwa kwa ramani ambazo ni rafiki kwa wafanyabiashara wa soko kuu, lakini kule gorofani si rafiki kwa wafanyabiashara. Ndio maana mpaka sasa hivi maduka mengi watu hawajaingia kwa sababu ya geography. Geography ni kwamba ukileta mzigo ukufikie mahali ulipo kwenye sehemu yako ya duka. Kuna barabara zinaruhusu kupanda mpaka kufika eneo la biashara, lakini baadhi ya wanaosimamia soko wanazuia bajaji kufika kwenye sehemu husika kuwafikishia mizigo wale wahusika. Watu wanaingia gharama mbili, anakodi bajaji mpaka hapa chini, alafu anaingia gharama nyingine kupandisha mzigo juu. Tayari hiyo ni kero ambayo inachangia mpaka wafanya biashara wanashindwa kuingia kwenye hili soko. Kwa hiyo naomba mheshimiwa hilo lichukue ili wafanyabiashara waweze kufikishiwa mali zao sehemu husika.
Kwa kweli masoko yote duniani ni machache, labda yale makubwa kabisa yanayoingiza mpaka magari eneo la maduka ambayo, kwa sababu hatujaweka njia za kupitisha magari, kupitisha hizo bajaji. Kwa hiyo tuendelee kuvumiliana tu, lakini na mimi nadhani inawezekana ikawa ni hoja, lakini bila shaka wafanyabiashara wana hoja nyingine, kwa sababu hata angeshindwa basi angeingiza mzigo kwanza, basi hiyo kwa mara ya kwanza, alafu atuambie kwamba nimeshindwa kuleta mzigo mwingine kwa sababu kuna gharama, lakini hata kuingia hajaingia kabisa. Sasa tumejuaje kama kero hiyo ni kero? Maana duka lake tangu amepewa hajawahi hata kufungua. Ukiangalia waliofungua ni kama 20% tu, walio wengi bado hawajafungua. Kwa hiyo mimi wito wangu Kwa wale waliochukua vibanda hivi ambao bado hawajaingia, hebu ingieni kwanza, kwa sababu anasema hebu ingieni tuone wapi panavuja, kwa sababu mkiingia wote huko juu watu watapanda. Mimi duka langu lile pale pale unapoona pale, hapo nimeshanunua simu tatu pale kwa yule kijana yule. Juzi tu ndio kidogo nikosoa naye, nilimlipa afa akasema sikumlipa zote, nikataka kugombana naye lile duka, lakini nimeshanunua simu hizi. Siku anafungua nimenunua simu ya kwanza, siku nyingine nimepata tena simu yangu imepotea, nimerudi tena kwake. Juzi juzi hapa tena nimemchangia, naenda. Lakini wangekuwepo wenye simu pale wote, wateja tungewafuata, kwa sababu wateja tuna tabia ya kuambizana. Na ukweli ni kama maduka yameongozana yapo, ni nguo zipo au mabegi yapo, wananchi tuna tabia ya kwenda. Ukishakuta soko unachotaka kipo, unamfuata. Mimi pale duka nimeshalikalili ile pale ndio duka langu la simu. Yule kijana hata angekuwa hapa angetoa ushuhuda. Yule pale kafungua. Na ile duka pale ni nguo za watoto nachukulia wajukuu pale. Nimeshakalili, nikitaka simu ndogo ndogo za tochi nakuja kwa yule kijana. Sasa wangekuwa wamefungua wenzake wote, maana yake hapa mzunguko ungekuwepo. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale wafanyabiashara ambao mlishalipia maduka yenu na mjaingia, hebu ingieni. Hivi karibuni tu tutachukua utaratibu, muda umeshakwisha. Muda umeshakwisha. Siku 60 zimeshakwisha. Sasa hivi tunajiandaa kutangaza tena tenda upya. Tarehe 15 mwezi huu Disemba tunatangaza. Sasa moja ya kigezo cha kukupa tenda mara ya pili ni je, unafanya biashara? Wewe usije ukashangaa duka lako tunampa mtu mwingine. Kwa sababu sasa tukukupa duka ili ufunge. Kwa sababu unapofunga hatupati mapato, hatupati service levy, hatupati chochote, unasimamisha uchumi.
Naitwa Mohamed Hassan Afan. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna tatizo la maji mvua inavyonyesha kubwa. Nadhani mwenyewe umeweza kuangalia madaraja, licha ya madaraja hata hapa eneo la hapa maji yanakuwa yanajaa mengi sana. Kwa hiyo baada ya muda yanaingia kwenye maduka. Tatizo hilo limekuwa kubwa mno na la siku nyingi mno, miaka leo. Ukizungumzia kwanza, hata mvua ikinyesha kubwa, madaraja yapo, daraja lile pale la Uhuru linajaa maji. Sijui serikali ina mpango upi wa kuyanyanyua haya madaraja, na hasa na maeneo ya hao wenye maduka hapa ambao mvua zikinyesha maji yanakuwa ni mengi mno, yanaingia kwenye bidhaa kwenye maduka. Ni hilo tu.
Kama ambavyo umeniuliza swali, tayari kilio cha wananchi wa Nyamagana kutokana na mafuriko yanayotokea hapa mjini kati mpaka kwenye daraja la Uhuru tulishampelekea Mheshimiwa Rais.
Ni mdogo. Sasa ndio uko mwisho.
Ninayo furaha kukujulisha alipofanya hapa ziara, katika taarifa tuliyompatia, miongoni mwa mambo tuliyomsimulia ni tatizo la daraja la Uhuru, ni tatizo la daraja la Mabatini, ni tatizo la daraja la kule Mkuyuni.
Si na rekodi.
Pale Mkuyuni tumeshapata fedha bilioni 5, tumeshaanza ujenzi, na hapa Mabatini tumeshapata bilioni 6, ujenzi unaendelea.
Ngoja amalize.
Kwa daraja la Mkuyuni na hilo la Uhuru na yenyewe tumeshapata pesa yake.
Weka kwenye manyo. Hapo umeweka kwenye nani?
Hivi ninavyozungumza tayari tumeshatangaza tenda na mkandarasi ameshapatikana, na katibu mkuu Wizara ya TAMISEMI na TARURA wamesha saini mkataba.
Hii si manyo hii. Ah, kwenye manyo hapa. Wapi? EM. Ah, sawa.
Wakati wowote mkandarasi ataingia site. Kwa hiyo mkandarasi atakapoingia site, lengo la kufanya hiyo kazi ni kuboresha lile daraja ili pitishe maji vizuri, ili maji yanayotuama hapa mjini kati yasiweze kukaa hapa.